Vipi cha usiku? Tayari umeshaongea na bosi?
Ndiyo, nimeongea naye ila kasema ili nipate hii nafasi ya kazi natakiwa kuhakikisha huyu mteja anayeitwa Alex Madevu analipa deni analodaiwa.
Mbona bosi kakupa mtihani mgumu sana?
Kwa nini unasema amenipa mtihani mgumu?
Huyo Alex ana miaka zaidi ya 10 hajalipa hilo deni, na kila mtu anayepewa hiyo kazi ya kumdai Alex hajawahi kufanikiwa. Yaani hadi na kuonea huruma rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, mimi naamini nitaweza, na kwa kuwa ninaitaka hii nafasi nitafanya kila linalowezekana huyo mtu alipe hilo deni. Halafu kwani wateja wote wanakuwa wasumbufu kama huyu Alex?
Hapana rafiki yangu, wateja wengine wala sio wasumbufu.
Basi ngoja niende nyumbani nikaanze kupambana na huyu mdaiwa sugu.
Si ukae tu ufanye hiyo kazi hapa ofisini.
Hapana, hii kazi siwezi kuifanyia hapa ofisini. Nahisi nikiwa nyumbani nitaifanya vizuri zaidi.
Kwani bosi kakupa siku ngapi za kuifanya hiyo kazi?
Kanipa mwezi mzima, ila nataka kesho nikija ofisini nije na taarifa njema.
Basi rafiki yangu, we nenda, tutaonana kesho ukija ofisini.
Poa.
Ni nani huyo ananipigia video call usiku huu? Halo?
Halo, naongea na Dr. Amiri.
Hapana, mimi ni Alex.
Okay, samahani, nadhani nitakuwa nimekosea namba.
Usijali mrembo, huu ndo mwanzo wa kufahamiana. Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Cha Usiku, nilikuwa nahitaji daktari anayetoa ushauri wa mahusiano, ndo nikapewa hii namba, ila nahisi aliyenipa alikosea kunitajia namba vizuri.
Usijali mrembo, wala hujapotea njia, kwa sababu mimi pia ni daktari wa mahusiano. Kwani unasumbuliwa na nini?
Kwa kweli dokta, mimi mapenzi yananitesa sana. Nimeona huku ninapoelekea sio kuzuri, ndio maana nimeamua kutafuta msaada wa daktari.
Da, kweli dunia haina huruma. Yaani mrembo kama wewe pia unateswa na mapenzi?
We acha tu dokta, yaani haya mapenzi yatakuja kunitoa roho.
Usiseme hivyo, mimi nipo tayari kukusaidia, na ikiwezekana nataka niwe mpenzi wako, ili nikusahaulishe maumivu yote unayopitia.
Nitashukuru sana dokta.
Samahani, tunaweza kuonana kesho?
Ndiyo, inawezekana. Kwani wewe uko wapi nikufate?
Mimi niko Mbeya.
Mbona huko mbali sana?
Kwani wewe uko wapi?
Mimi nipo Arusha.
Sasa mbona ulikuwa unasema uko mbali wakati uko hapa hapa Tanzania?
Tatizo sina nauli ya kufika huko na ndio maana nimesema ni mbali.
Kwani ili uweze kufika huku unahitaji nauli kiasi gani?
Nitumie shilingi 352,500.
Hiyo hela mbona ni ndogo sana? Ngoja nikutumie 500,000 ili usafiri kwa uhuru.
Hapana dokta, nitumie tu hiyo niliyokuambia itatosha.
Sawa, sasa nikutumie kwa namba gani?
Ngoja nikutumie namba ya malipo ya dadangu, maana hii namba yangu inadaiwa.
Poa, fanya hivyo nikutumie sasa hivi ili kesho alfajiri uanze safari.
Sawa dokta, nashukuru.
Yes, nimeokota dodo mchangani. Halo baby, umefika wapi?
Asante kwa kuwasiliana na kampuni yetu ya mikopo, nikusaidie nini?
Unaongea na Alex hapa. Umefika wapi?
Okay, Alex Madevu, naona umelipa hapa deni lako la shilingi 352,500 unalodaiwa na kampuni ya Swahili Loans.